Praise God, haleluya wapendwa. Ni ndugu yenu tena Apostle Simon mara ya tena nikikuletea kipindi chetu cha mwisho kwenye wiki hii, Ijumaa ya baraka tena ya neema, ambaye Mungu ametukirimia, tunauona mchana. Kwa hiyo tunataka kwenda kujishughulisha na kazi zetu, lakini kama kawaida yetu tumemwambia Mungu hatuwezi kufanya lolote bila hatuamki na wewe. Tunaamka tunakutafakari wewe, tunaamka tunakuabudu, tunaamka tunakutukuza. Bwana, tumekupa nafasi ya kwanza katika maisha yetu, uyatawale. Ni wewe unayestahili heshima na utukufu, kwa kuwa hakuna aliye kama wewe. Kila anayenisikia popote aliwepo, umeamka, sifa zote mpe Bwana. Mwinue yeye Mungu aliyekulinda hizi siku zote. Mwinue Mungu yeye anayekujali, anakupigania vita unavyovijua na usivyovijua. Basi Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi, yeye aliyetupenda upendo wa pekee mpaka akamtoa Yesu ili wanaomwamini wasife vibaya bali wawe na uzima wa milele, anastahili kuheshimiwa, anastahili kuabudiwa na kutukuziwa milele. Amina. Basi bila kukawia, kipindi chetu cha leo ndio cha mwisho katika wiki hii, kwa kuwa tunaanza Monday to Friday. Kwa hiyo kwa wale ambao tutakutana na Jumapili kanisani, karibu, Mungu atawahudumia, msiache kukusanyika pamoja na wengine. Basi wengine tutakutanana Monday katika kipindi cha Amka na Bwana. Acha tusome katika kitabu cha Warumi. Naomba tusome kitabu cha Warumi wapendwa, kitabu cha Warumi 8, Warumi 8:13 hadi 16. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, basi twataka kufa, bali kama tunaishi kwa kufuata mambo ya Roho, basi tutaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletao hofu, bali mlipokea roho ya kuwafanya wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Haleluya, haleluya. Basi Paulo aliambia Warumi, mkiyafuata mambo ya mwili sasa mjue mnahitaji mauti, bali mkiyafuata mambo ya Roho mnahitaji uzima. Kuna vitu viwili, kuna mwili na kuna roho. Ukiangalia sana hii sentence Mtume Paulo ameikazia sana. Kuna kipindi amesema mwili utamani yale roho ukataa, na roho utamani yale mwili hupenda. Kwa hiyo mtu amefanywa na roho, nafsi na mwili, lakini kuna vita kati ya mwili na roho. Kwa hiyo roho ndipo Roho Mtakatifu huongea nasi, na hapo ndipo hutushuhudia kwamba sisi ni wana wa Mungu. Lakini mwili ndipo shetani hupandia kwa kutuonesha anasa, kwa kutuonesha shida, kutuonesha vita, kutuonesha njaa, kutuonesha kesho. Lakini watu wengi husahau neno Yesu alisema, mtu vitamfaidia nini kupokea ya ulimwengu yote akaukosa uzima wa milele? Nataka tutafakari hili jambo wapendwa. Ni kweli tunaushughulikia mwili, tunapambana ili maisha ya mwili yawe vizuri, lakini jua mwisho wa maisha ya mwili ni mauti, lakini mwisho wa maisha ya roho ni uzima wa milele. Kwa hiyo hapo Paulo anahitaji kuwaonesha, ingawapo mko mnashughulikia mambo ya mwili, ingawapo mko mnapambana na mambo ya mwili, msiyasahau yale ya roho.
Msiyatupe yale ya roho, kwa kuwa roho mwenyewe, haya mambo ya roho ndiyo yaletao uzima. Haya mambo ya roho ndiyo kesho yatasababisha mnaishi uzima wa milele. Ni kweli mnaishi, ni kweli mnashughulika, ni kweli mnazijali familia, ni kweli mnazishughulikia, lakini mtu kushughulikia ya mwili peke yake ni mauti, bali kushughulikia ya roho vyaleta uzima. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Paulo alihitaji kuonesha jinsi mwili na roho ugongana. Mwili na roho havina nia moja. Mwili unadai vitu vingi na roho anadai yale ya uzima wa milele. Sasa hili jambo linaweza kuwa ligumu. Mtu anasema kwa hiyo niache kushughulika kwa mambo ya mwili? La hasha, bali Yesu alitafsiri vizuri. Si kuacha kushughulikia mambo ya mwili ukashughulikia ya roho. Alisema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine yatawafuata, mengine mtauzidishiwa. Ina maana katika maisha yako unaenda kufanya kazi, kufanya biashara, business, lakini unamtanguliza Mungu mbele. Kwa hiyo haya ya mwili haya take control. Ingawapo natafuta maisha niishi, natafuta maisha niishi, lakini Mungu maishani mwangu ndiyo yuko mbele. Kwa hiyo sasa hapa chini Paulo alisema wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Ina maana katika kazi zako, acha Roho ashike usukani, acha Roho aongoze, acha Roho umpe nafasi. Kwa hiyo sasa ndipo unataka kumwambia Roho, nifanye nini ili nibarikiwe? Nifanye nini ili nikupendeze? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ina maana kwa kila unachokifanya, acha Roho Mtakatifu a take over, acha Roho Mtakatifu aongoze, acha Roho Mtakatifu ashughulike. Kwa anasema hatukupewa roho ya hofu tuongeze kuogopa. Haleluya. Kwa Paulo ameonyesha kuna jinsi ulimwengu unatuonesha unavyokwenda huku na kule, kuna magonjwa yanakuja yanaibuka huku na kule, habari zinatisha, lakini hatukupewa roho ya hofu tuongeze kuogopa, kwa kuwa Roho akae ndani yetu. My God, huongea Roho Mtakatifu hushuhudia na roho zetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo mwana wa Mungu hauishi according na system ya dunia, unaishi according na system ya mbingu. Ndio maana Biblia inasema watu elfu wataanguka kushoto kwako na maelfu kulia kwako, lakini wewe hayatakufikia, bali utayatazamisha macho tu. Kwa hiyo na maana wewe unayeishi kwa system ya mbingu na kuongozwa na Roho na kutanguliza ufalme wa Mungu, mengine yanafuata. Jua ufalme wa Mungu, kila kitakachoinuka ufalme wa Mungu utakutetea, mbingu zitakutetea, Mungu atasimama na wewe. Basi ukiendelea kusoma hapo, ndipo unasema basi Mungu akiwa upande wetu, atupingae ni nani? Haleluya! Kwa hiyo wakati wote Roho Mtakatifu anashika usukani katika mambo yako. Unatafuta ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yanafuata, mengine unazidishiwa. Hapo ina maana kila kinachokuinukia Mungu iko upande wako. Kila kinachokupiga vita Mungu anakutetea, Mungu anaonekana. Mpendwa, usichoke, tegemea Mungu. Mtie Mungu mbele katika maisha yako. Ndio maana tumeleta kipindi hiki cha Amka na Bwana, ili Bwana tumuoneshe Kabla hatujafanya kazi, kabla hatujatoka nje, tunaanza kukuinua wewe, tunaanza na wewe, tunaamka na wewe. Jina la Bwana libarikiwe, haleluya. So usiwe na hofu ya maisha, usiwe na hofu ya magonjwa uliyoyasikia, usiwe na hofu na habari hizi na zile. Kama Mungu akiwa upande wako, ni kitu gani kitakachokupinga? Kitu gani kitakachokupiga vita? Mungu yuko na wewe mpendwa, wewe ni mwana wa Mungu. Roho wa Bwana hushuhudia na roho yako, Roho Mtakatifu hushuhudia na roho zetu kwamba si ni wana wa Mungu. Unatakiwa ushike hiyo confidence kama mwana wa Mungu, kwa kuwa Biblia inasema waliompokea wote waliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu, una ushindi. Mungu iko na wewe, yuko upande wako. Roho Mtakatifu yuko hapa kuongoza, kufikisha kwenye kweli yote. Ninaomba siku ya leo Roho Mtakatifu ashike usukani kwa maisha yako. Roho Mtakatifu aongoze na angazie kazi zako. Kama kuna presence ya giza kwa kila unachokifanya, acha uweza wa Roho Mtakatifu kavunje na kuharibu. Kama kuna utendaji wa kichawi katika maisha yako, nyumba yako, kazi zako, moto wa Roho Mtakatifu ukalambe, moto wa Roho Mtakatifu ukaharibu, moto wa Roho Mtakatifu ukabomoe katika jina la Yesu. Ninaomba neema ya Mungu tunayemtegemea na tunayemwabudu, yeye aliyetupenda upendo wa kipekee, ajitukuze leo kwa maisha yako, aonekane kwa maisha yako, aonekane kwa kazi zako, aonekane kwa biashara zako, aonekane katika familia yako. In the mighty name of Jesus, I decree and declare, may you receive a new beginning in the mighty name of Jesus. Maroho yote yanayokumonita, natangaza upofu kwazo, ya kutafuta ya kukose, bali yaone neema ya Mungu ikitembea na wewe, baraka za Mungu zikitembea na wewe. Uinuliwe machoni pa adui zako, uinuliwe machoni pa wanaokupiga vita. Utafika pale Mungu alipokusudia, utafika pale Mungu alipokuitia. Neema ya Bwana ikadhihirike zaidi na zaidi, milango ikafunguke, milango ikafunguke ya mafanikio. Upendo wa Mungu ukakuhudumie katika jina la Yesu. Pray now in the mighty name of Jesus. Continue to pray, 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 pray. In Jesus' mighty name, pray.